Habari mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu pendwa. Mimi ni Ima the Seeker wa MJ TV. Fuatilia mfululizo wa video hizi ili uweze kujifunza na kujua jinsi ya kuedit videos kiprofessional zaidi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika episodi hii ya 5. Na leo tutajifunza jinsi ya kusplit na kucut video ndani ya VSDC. Split ni editing tool ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kutenganisha video yako ili uweze kupata vipande uvitakavyo ambavyo utavitumia kwa ajili ya kufanya editing na kuifanya video yako unayoedit iwe vile ambavyo unapenda. Na cut ni editing tool ambayo inatumika kwa ajili ya kuondoa kipande cha video ambacho haukitaki ili video yako iweze kuwa kama utakavyo. Kwa hiyo tuta import video ambayo tutaitumia kwa ajili ya demonstration ya hizi editing tools ambazo ni splitting pamoja na cutting. So hii ndio video yetu ambayo tutatumia kwa ajili ya demonstration. So ukitaka kusplit, utakuja hapa juu kwenye sehemu iliyoandikwa editor, then utakuja uta choose hiki kialama ambacho kimefanania kama kiwembe. So hakikisha video yako imekuwa selected, okay? Ndio utakuja hapa kwenye editor, alafu utachagua hiki kialama ambacho kimefanania kama kiwembe. So ukiselect tu hiki kialama, manake utakuwa ume split. So kwa mfano unataka kusplit ya sehemu hii hapa, hii hapa sehemu ambayo ipo tumeweka hii kasa yetu kwenye timeline. Kwa hiyo kwa mfano ukitaka kusplit hapo, utakuja tu utapa select hapo kama hivyo, then utakuja kwenye editor, alafu utachagua hiki kialama ambacho kinafanania kama kiwembe ambacho kimeandikwa split into parts. Kwa hiyo ukiselect tu mara moja utakuwa umeweza kusplit video yako. So kama kwa kuverify tu, unaweza ukaja hapa kwenye timeline, alafu basi utaweza kuona kwamba hapa umeshaweza kutenganisha. Split kwa Kiswahili ni kutenganisha. Kwa hiyo hapo tayari una vipande viwili. Kwa hiyo unaweza toka kihamisha hiki ukakileta hapa kwa chini. Unaona eh? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba umeweza kusplit. Lakini pia unaweza kutaka kusplit tena video. Let's say unataka kusplit sehemu hii hapa. Kwa hiyo cha msingi tu ni kuhakikisha kwamba video yako imekuwa selected. Alafu utakuja tu kwenye editor, alafu utachagua hii sehemu ambayo inafanania kama kiwembe ambayo imeandikwa split into parts. Kwa hiyo ukiselect tu moja kwa moja utakuwa umeweza kusplit, na tayari tumepata kipande kingine. Na ukitaka kucut video, kwa hiyo utakuja tena hapa hapa kwenye editor, alafu utachagua hiki kialama ambacho kimefanania kama mkasi ambacho kimeandikwa cut out fragment. Kwa hiyo ukikiselect hiko kialama utakuwa umeweza kucut. So ili uweze kucut, unatakiwa kwanza uselect kipande cha video ambacho unataka kukiondoa. So kwa ajili ya kufanya hivyo utarudi tena kwenye timeline, alafu utavitumia hivi vialama hivi ambavyo vinapatikana hapa chini kwenye timeline. For instance, unataka kucut kuanzia hapa labda mpaka labda unataka kucut kuanzia hapa, let's say mpaka hapa. Okay? Tayari iko kipande umeshakiselect kama hivyo. Kwa hiyo tayari umeshakiselect. Kwa hiyo utacut kuanzia hapa mpaka hapa. So baada ya kuselect utakuja tu hapa kwenye editor, alafu utachagua hiki kimkasi, na ukikichagua tu automatically utakuwa umeweza kucut, na kile kipande ulichokicut hakitaonekana tena kwenye video. So mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusplit na kucut ndani ya VSDC. Asante kwa kutazama episodi hii ya 5, na nakukaribisha katika episodi inayofuata, episodi ya 6.